Yao.
Na kujikomboa huko ambako amekutaja sasa Dr. Said kifikra hapa, wakati mwingine ndio tunapotofautiana hapa.
Ndio. Ndio.
Dokta, karibu.
Asante. Mimi nafikiri ni kweli kwamba bila kujitambua kifikra ni vigumu sana kwenda kwenye safari ya maendeleo kirahisi. Na namna pekee ya kufanya ni kutoa elimu sahihi. Lakini unaitoa elimu gani? Nakumbuka hata juzi Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumza na kuagiza kwamba somo la historia lifikiriwe kufundishwa. Lakini lengo lilikuwa ni namna ya kuwakumbusha Watanzania lakini na vijana wafahamu walikotoka. Maana haiwezekani ukazungumza habari ya maendeleo lakini watu hawajui kabisa kwamba ni mipango ipi iliyoko kwenye taifa lao, walianzia wapi, uhuru ulipatikana vipi, na huko tunakotaka tunataka kwenda mahali pa namna gani.
Unapozungumzia uchumi wa kati na pengine baadaye kwenda, kwa sababu uchumi wa kati nao una ngazi, sisi tuko bado kwenye ngazi ya chini.
Na tuko uchumi wa ngazi ya mwanzo.
Sasa hapo tunatakiwa tupande ngazi ya ulio bora zaidi.
Uchumi wa kati ulio bora zaidi.
Sasa ili tuweze kufikia hatua hiyo, lazima tuandae vijana, lazima tuandae nguvu kazi, na nguvu kazi kuiandaa kwanza ni kwenye fikra. Lazima tuiandae kwenye fikra na kupitia elimu. Elimu yetu tunayoitoa lazima tuendelee kuitengeneza mara kwa mara ili kumwezesha kijana anayepata elimu aweze kutambua nafasi yake katika kujenga uchumi wa taifa lake.
Shukrani sana Shaban Kisu, na hayo ndiyo yalikuwa mahojiano na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma juu ya tathmini ya mwaka 2020.